Rawa al-Bukhari fi sahihihi an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu anna Allah ta'ala qala idha hamma abdi bifi'li sayyi'atin qala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi sahihi, Mwenyezi Mungu anasema idha hamma al-abdu bifi'li sayyi'ah, akiazimia mja kufanya ovu, kufanya dhambi, ameazimia tu, qala la taktubuha alayhi, anawaambia wale malaika wanaoandika, msimwandikie dhambi. Sikaazimia, anataka kufanya, msimwandikie dhambi. Fa in amilaha, si ameazimia. Sasa kile alichokiazimia akakipitisha, akafanya lile kosa au lile dhambi. Fa in amilaha qala lahum, anawaambia malaika, uktubuha sayi'atan, mwandikieni dhambi, mwandikieni kosa, wala msiliandike zaidi ya kosa. Andikeni kosa kama alivyofanya kosa moja, mwandikieni. Uktubuha sayi'atan, andikieni kosa moja. Yani umeazimia leo nitafanya dhambi kadha, nitafanya kosa miongoni mwa yale ambayo harama Allahu alayya, nitafanya kitu fulani. Sasa umeazimia lakini hukufanya, huandikiwi kitu. Ukienda ukikifanya, Allah anaambia uktubuha sayi'atan, andikieni kosa kwa kosa, yani dhambi moja. Wa in hamma bifi'li hasanatin wa lam ya'malha, mja huyo huyo sasa akiwa na azimio la kufanya jambo zuri asilifanye, qala Allah, Mwenyezi Mungu waambia malaika, uktubu lahu hasana, mwandikieni kafanya jema moja. Angalia tofauti kubwa, usome, utizame, uangalie rehma ya Mwenyezi Mungu kwetu. Ulipoazimia kufanya jambo moja ovu, hukuandikiwa kitu mpaka ulipolifanya ukaandikiwa moja, mfano wake. Lakini pia katika riwaya na hadithi nyingine aliyosimulia Sayyiduna Abdullah ibn Abbas anasema, wa in tarakaha, hilo hilo ovu ambalo alitaka kulifanya akiliacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutibat lahu hasana, anaandikiwa kwamba kafanya jema. Akaliacha, hakulifanya, akaliacha kwa ajili ya Allah, anaandikiwa wema. Kwa hiyo jema ikiwa utalinuia kulifanya na usilifanye, unaandikiwa jema moja, hasanatan. Fa in amilaha, sasa akinuia wema kama ataufanya, kataba Allah qala uktubuha ashara, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, andikeni 10, andikeni 10, mpeni 10, moja kwa 10. Katika baadhi ya riwayati ikaja ila 700 dhifin, mpaka 700 mwandikieni, ila adhafin kathira, mpaka katika nyongeza nyingi. Kwa jema moja tu unapata 10, unapata 700, unapata nyongeza nyingi. Lakini ukiazimia kufanya ovu na ukalifanya unapata moja. Ukiliacha kwa ajili ya Allah unapata wema moja, hata ukufanya. Hadhihi min rahmatillahi alaina, huu basi ndio mfano miongoni mwa huruma za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Je, tumezitafutaje? Je, yakinisha tumeziona? Ukiongea, kuongea na Mola wako, ongea na Mola ambaye ana sifa hizi, kuwa na adabu, Chagua la kusema. Aliulizwa mmoja, ma hiya sifatu rajuli alaqil, hebu nipe sifa na wasfu wa mtu mwenye akili. Qala, akajibu akasema, alaqilu, katika sifa za mwenye akili, huwa alladhi ya'lamu mata yatakallam wa kaifa yatakallam wa ma'a man yatakallam. Mwenye sifa ya akili ni yule ambaye anajua ni wakati gani atasema, mata yatakallam wa kaifa yatakallam, ni wakati gani atasema na vipi atasema, ni wakati gani wa kuongea na ataongeaje, wa ma'a man yatakallam, na anaongea na nani, ongea na nani. Unapokuwa unakusudia sasa naongea na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, uwe selective, unayachambua yale maneno ya kuhutubia dhati al-aliyya. Kwani unapoongea na wapenzi wako ile khushunatul kalam haionekani kabisa, unaonekana mtu mwenye ndimi au ulimi mtamu, kwa sababu unaongea na vipenzi vyako, unaongea na watu wazuri. Fala yakhruju min aljamil illa aljamil, hakitoki kutoka kwa mtu mzuri kwenda kwa watu wazuri isipokuwa kizuri. Mbona unaongea na Mola wako kama unaongea na mshikaji fulani? Mbembeleze Mola wako,